Mbaya, serikali ya uchoyo ndiyo imewafanya tuwe maskini mpaka leo. Kuna vijana wetu wengi, ndugu Tundu, kuna vijana wengi wako wametawanyika dunia nzima, wana ujuzi wa kila aina, kila aina, na wanaambia Maalim, ukinihitaji wakati wowote nitakuja kusaidia nchi yangu. Sawa sawa, yoyote ambayo tutamhitaji watakuwa tayari kuja kusaidia nchi yao, na sisi twahitaji waje washirikiane nasi kuijenga Zanzibar kwa muda mfupi, Zanzibar yetu ibadilike. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, kwa hivyo tunakusudia mtanichagua kwa rais wenu, mmekusudia kunichagua rais wenu, mmekusudia sasa nasikia kuna watu wana njama watakutuzuia ati lazima Hussein Mwinyi atangazwe. Mko tayari nyie? Mko tayari nyie? Hebu angalieni tu, walinganishe na mkutano wote ule wa CCM. Kweli uongo? Wakati wa waandikishaji wapiga kambi ya Gombani wameleta watu 500, Chokocho wamepeleka 800, Chambani 700. Na hawa tunaambiwa kwa tarehe 27 kila mmoja atapiga kura tatu. Sawa sawa. Na bado kura sawa sawa. Ni watu hawazidi 450,000, hawazidi. Akatangaza watu 566,000. Kwa hivyo kuna watu zaidi ya 130,000 ni ghost voters. Ghost voters. Sasa hivi wanatafuta hawa wajaze. Ndio matokeo yake wameletwa hapa maafisa wa usalama wakiongozwa ndugu Tundu, kwa mara ya mwanzo Zanzibar tumepata naibu mkuu wa usalama wa taifa, mkurugenzi wa usalama wa taifa kwa mara ya mwanzo katika kutoka bara, Musa Chongole. Musa nani? Chongole. Na aliwakabidhiwa na Magufuli kazi aliyopewa ahakikishe ati Hussein Mwinyi anaapishwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naye kaleta vijana wake na makompyuta. Wanatembea na makompyuta tu hapo. Matokeo yake nini? Kwamba leo Kasim anaambiwa ni mwanamke na picha mwanamke. Kasim sawa sawa. Kasim mwanamke, Mwanaisha na picha yake ipo pale ni mwanamume. Mungu anawalani tu hao. Mungu anawalani tu hao. Sasa JKU tu Pemba wameletwa watu 4800.